Tunakushukuru sana kwa yote uliyotujalia na kutukirimia mwaka uliopita. Tunasema asante kwa ulinzi wako kutulinda na kutujalia afya njema, e Bwana. Tuna kila sababu ya kukuomba tena ulinzi wako kwa mwaka huu. Utulinde na kila hatari za mwili na za roho, na utuongoze vema kuumaliza huu mwaka na kuufikia mwaka 2026, e Bwana.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya amani iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakushukuru hayo, tunakuomba tena uendelee kudumisha amani, zawadi katika nchi yetu, e Bwana.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa huruma yako twakuomba utujalie mvua ya baraka yenye kustawisha mazao yetu na kutuondolea njaa na umaskini. Usituletee maafa na majanga yanayoweza kuturudisha nyuma kiuchumi. Ee Bwana.
Na tazama Jehova Shama, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakuomba Mungu, wewe ukatuchagulie viongozi walio bora. Tunakusihi Jehova, watoto wako tutakapoingia katika maombi, tunakuomba wewe Mungu ukasimame mwenyewe, ukatuchagulie viongozi walio bora ambao Mungu wanaweza kutuongoza, maana kwa akili zetu hatuwezi. Tunamuomba Roho wako Mtakatifu, mwalimu mwema, awe katikati yetu, akatufundishe jinsi ya kuomba, ili Mungu wewe ukasimame. Ni katika jina la Yesu Kristo ninayakabidhi yote mikononi mwako. Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Lewis Ngongi, msaidizi wa askofu wa KKKT Dayosisi ya Ruvuma. Umoja wa Makanisa kwa kila mwaka tunapoanza huwa tunakuwa na ibada za pamoja ambapo tunafanya maombi na kuombea mambo mbalimbali yanayogusa taifa letu na nchi yetu. Na kwa mwaka huu 2025, katika mambo mengi sana, tuna jambo kubwa zaidi ni jambo la uchaguzi, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Wito wetu kama sisi Wakristo ni kuombea uchaguzi huu ili Mungu asimame, tuwapate viongozi ambao watatuongoza katika haki na amani. Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki akitawala watu hufurahi, lakini mtu mwovu akitawala watu huugua. Kwa hiyo sisi kama Wakristo wito wetu ni kuombea uchaguzi ili ufanyike kwa haki na amani, lakini pia kupitia maombi hayo tuweze kuwapata viongozi bora na sio bora viongozi. Tuwapate viongozi ambao watakuwa na hofu ya Mungu ili wawaongoze watu wa taifa hili katika haki na amani.
Injili ya Yesu inagusa mwili na roho. Na masuala ya kiroho yanashughulikiwa zaidi, lakini huwezi kushughulikia masuala ya roho pasipo mwili. Kwa hiyo inategemezana. Kwa hiyo masuala ya ukatili wa jinsia, watoto, unyanyasaji ni moja ya sehemu yetu na jukumu letu la kanisa kushughulikia, sababu Kristu mwenyewe amekuja kumkomboa mwanadamu mzima katika hali yote. Kwa hiyo licha ya maombi, lakini pia kuna semina mbalimbali zinaendelea kuhakikisha kwamba mwanadamu katika nchi yake anaishi katika uhuru na amani, na wala tusinyanyasane, kwa kuwa wote ni watoto wa Mungu. Na yote Injili ikikolea ya namna hiyo, kila mtu atamheshimu mwenzake, atamwona binadamu mwenzake kama ni binadamu ambaye Mungu ana mpango naye. Kwa hiyo utu na heshima ni msingi katika kuishi kwa amani na kuondoa dhuluma, magomvi, unyanyasaji na udhalilishaji.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Ephraim Kaduma, ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, ushirika wa Msamara. Mimi nitoe wito kwa Wakristo wote na waamini wote ya kwamba majanga si mpango wa Mungu, na nitoe wito kwamba tunatakiwa tuendelee kuomba na kumwomba Mungu kwamba azuie haya majanga Yasitokee nchini mwetu na katika taifa letu. Mungu wetu ni mwaminifu na ni Mungu mwenye nguvu. Anaweza kututetea na anaweza kutusaidia. Neno linasema, Ayubu anasema, mtetezi wangu yuko hai, naye atasimama juu ya nchi. Na tuendelee kumwomba Mungu na tushikamane kwa kweli, Wakristo wote kwa umoja wetu, si tu mkoa wa Ruvuma na si tu umoja wa kanisa uliopo Ruvuma, nchi nzima, wote Wakristo wanaotambua na kujua umuhimu na nguvu ya Mungu kwamba ni msaada wetu, basi tuendelee kuomba na tushikamane kwa maombi. Tuendelee kumuita Mungu atusaidie, atupiganie, atutetee, asimame juu ya taifa letu na kuzuia haya majanga mbalimbali ambayo yanaweza kuleta uharibifu kwa watu wetu na kwa nchi na kwa mazingira. Mungu atutetee na atusaidie. Lililobaki ni kuomba tu na kushikamana kuomba tu na kuendelea kuzingatia yale ambayo serikali inayasema juu ya kuharibu mazingira. Tuendelee kuyazingatia. Ukristo ni pamoja na kutunza vile Mungu alivyotuumbia, ya kwamba viendelee kuwa hai kwa ajili ya kutunza mazingira na kutokubadili tabia ya nchi.
Mimi naitwa Agnes Hinjo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa kupitia kina mama, idara ya kina mama. Sisi kama akina mama, sisi tunajiamini, sisi ndio kanisa. Tukisimama imara sisi kwenye maombi kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kanisa litakuwa imara. Na ndio maana sasa hata sasa hivi tunategemea kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 3 tutakuwa na maombi ya dunia nzima, lakini kale maombi yatalenga sana kwa ajili ya familia. Na tumeanza kuweka mikakati ya kuweka semina mbalimbali kwa ajili ya vijana. Najua vijana wetu sasa hivi maadili yamemong'onyoka sana. Bila sisi wamama kusimama, watoto wetu, taifa letu litaangamia. Litaangamia kanisa, hatutakuwa na kanisa tena. Lakini wamama tumejipanga kwa mkoa wetu wa Ruvuma na mkoa wetu wa Ruvuma na manispaa hii, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa manispaa, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuokoa vijana wetu. Mitandao, kutumia mitandao kama vijana wetu ni mitandao wala sio mibaya, lakini matumizi ya mitandao ya sasa hivi vijana wetu wanaitumia vibaya sana. Lakini jinsi gani tumeona sasa wanaathirika hata kwa akili kwa ajili ya mitandao jinsi wanavyoitumia. Lakini sasa kama kina mama tumejipanga kwa ajili ya kuwarudisha, kuwaelimisha ili mitandao waitumie vizuri, ili wao wasimame kwa ajili ya kanisa. Pasipo kusimama, kwa sababu vijana ndio kanisa sasa, lakini sasa wanaangamia, kanisa hawalijui, wako kwenye mambo ya mitandao. Lakini wakina mama tumejikita kwa namna hiyo, tuwarudishe vijana wetu, tuwarudishe kanisani. Tunasema kama tunavyosema, mwanamke ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa. Kwa hiyo sasa silaha tunazobeba kina mama ni kuwarudisha watoto wetu kwenye imani ya Kikristo, lakini imani ya dini pia.
Patience Odilo Nyimbo, katekista katika ofisi ya parokia Matogoro hapa Songea mjini. Tunachojifunza katika umoja huu wa makanisa ndugu, kwanza kabisa ni kuto kudharauliana, kwamba dhehebu hili linajifanya bora zaidi kuliko lingine. Kumbe sasa tumewekana sawa, wote ni sawa, wote tunamwabudu, tunamwamini Kristo mmoja yule yule. Hakuna cha dhehebu kubwa sana lenye hadhi kubwa wala hadhi ya chini. Wote ni kitu kimoja, kwa sababu tunaamini wote, tunatumia imani yetu moja. Lakini pia tunajifunza kufahamiana. Maandiko matakatifu yanasema, ni tazame ilivyo njema na kupendeza ndugu akikaa pamoja na kwa umoja. Hivi tunafahamiana, tunatambuana, lakini pia tunajifunza kupeleka maombi mbalimbali katika shida mbalimbali. Tunapeleka maombi kuombea mvua, kuombea viongozi wa serikali, kuombea viongozi wa kanisa na mambo mengine yanayofanana na haya. Haya yote tunajifunza, na hivyo umoja wetu unazidi kuimarika zaidi.
Jina langu Atupele Kiomo, naabudu kanisa la Moravian. Tangu tumeanza maombi haya, mabadiliko mengi tumeyaona kwa sisi vijana, wazee na akina mama. Kwanza kuwa kitu kimoja kwenye jamii na pia kwenye kanisa, kuondoa yale matabaka ya zamani enzi zile kwamba Moravian hawezi kuingia Romani na Mroma hawezi kuingia Roma. Lakini kwa manispaa ya Songea tangu tumeanza zaidi ya miaka ya 80 mpaka leo tumeona mabadiliko makubwa sana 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 sana. Tunawashukuru sana maaskofu Askofu wa Moravian, askofu wa Anglican, askofu wa KKKT, askofu wa Roma, kwa kuwa Bennett na huu mmoja kutuandalia maombi, vitabu, yani kila mwaka kuhakikisha hili jambo linafanyika ndani ya manispaa.